Kama John atafanikiwa kumtafuna Anna na ikaonekana jogoo anapanda mtungi vyema na kuiheshimisha ndoa ijayo, maana yake Anna atakubali maneno ya kuwa John ni mzima kila sekta, isipokuwa alikuwa ametingwa na kazi za kusaka pesa. Ugumu unakuja pale ambapo Anna atagubikwa na wimbi zito la mawazo kwamba itakuwaje kuishi na waume wawili, ingawa niliyokuwa nafikiri yamekuwa sivyo. Na wakati anayasema hayo, nadhani atakuwa na Maya akimweleza kila kilichotokea kwa John mzima na kwenye kuivunja amri ya sita yupo imara, unaweza kimbia mwenyewe. Then Maya akampatia ushauri kuwa hebu mpe muda John, hasa ufanye naye kwa kumstukiza tuone je, ni kweli yupo imara? Na hapo ndipo utapata majibu. Sasa wakati wa majaribio hayo, John lazima atahakikisha kwamba hakosei kukaa karibu na Kisinja ili kupata maelekezo na maagizo ya nini afanye walau kunusuru jogoo wake kupanda mtungi vyema au asidondoke. Na ili awe salama lazima afuate na kutekeleza makubaliano yao. Je, kama atapewa kazi ya kuipata pete, ataweza kweli? Muda huo kama mawazo ya Anna yakapaa hewani, anaweza kuwaza mbali sana, baadaye kugundulika na Dikwa ana msongo mzito wa mawazo. Sasa kama Anna hana kola kumeza na kuchakata umbea, akaropoka kwa Dikwa John yupo vyema kwa bedi, kitaumana hapo. Haitoshi, Loveness kaanza kuona huyu Bill kuna namna ananipa dalili mbaya, muda mwingine dalili ni nzuri, sasa sijui nimkubalie tufike eneo husika au iweje. So nikawaza kwamba huenda Loveness akaenda kwa babu yake na kumpa hadithi juu ya mambo yaliyotokea pamoja na ndoto alizoota, kisha akazuiliwa kwenda na Bill mahali ambapo wamewekeana appointments. Na kibaya zaidi, Bill amepewa siku 7 za wiki ahakikishe kwamba anamfikisha Loveness eneo husika. Je, ataweza kweli? Ingawa Loveness hata kabla ya kumjuza yeyote ameanza kuona kiza kizito. Au kama Bill akafanikisha kumfikisha Loveness kwa location ili kuipata pete, basi huenda kuna mabalaa makubwa yatawakuta katika harakati za kuinasa pete, maana ina nguvu za ajabu sana. Kumbuka, ndoto ni bayana ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye maisha ama yakaja kutokea kwenye maisha ya baadaye. Haitoshi, kama John akapata kuona yu mwenye nguvu imara ya kuivunja amri ya sita, lazima atamwambia Malesa kuwa nimekuwa mwanaume rasmi na aliyenipa msaada ni Kisinja. Sasa kazi kwako, na wewe unakuja kushiriki nami au unabaki peke yako? Kisha Malesa atamwambia kabla ya yote, John, hakikisha unajua msaada huo ambao umepewa unaenda kulipa nini au unaenda kupewa kazi gani ili kufidia malipo ya kazi ambayo umeenda kuifanya kwa mpenzi wako Anna, ili kila siku uwe mwenye kuivunja amri ya sita vyema. Sasa hapo ni kuchakata ubongo. Je, itakuwaje? Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timothy Fimbo and video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu hivi. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Pete ya Ajabu series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na mtiririko wa matukio mazuri ama tuseme impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana itakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa series ama matukio yaliyopo kwenye series. Kama yatakuwepo nitakwambia, lakini kama hayapo basi next time nitakujuza pia. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo wako vizuri ili uelewe mpaka useme yes. Na sasa twende kazi. Unakumbuka kwenye analysis fulani nilikujuza mambo kadhaa. Moja, John kumtafuta Kisinja pasipo kujali Malesa alikataa. Pili, D kukataa kutumiwa na Anna kingono huku Anna akiwa na John. Japo jambo hili limepata njia pacha kwa sababu D hana uwezo wa kifedha, basi kaamua kuishi na Anna kwa dependence ya pesa, ndivyo? In fact kwa sasa hawa wote wapo kwenye draw points, yani Anna yupo kwa D kwa sababu ya kupewa haki ya ndoa na D yupo na Anna kwa sababu ya pesa. Finally, nikuache na maswali kadhaa. Je, kama Anna akashughulikiwa vyema na John, mapenzi ya kwake kwa D, yani mapenzi ya Anna kwenda kwa D yatapungua ama yataongezeka? Pili, hatima ya Loveness ipo wapi? Kwa sababu kupatikana kwa pete ndiko kunaweza kutatua migogoro kadhaa, yani migogoro ya John na ndoa yake pamoja na uhai wa Malesa ambao mwaka wake ni mmoja tu aweze kukufa.
Na kama pete haitapatikana, Bill ataipata wapi amani ya kuishi nje ya kifungo? Muda huo Kelvin tokea alale kwenye jeneza, sijui hajaamka mpaka sasa au ipoje? Maana hiyo scene ipo kimya, but nafikiri kwa sababu ya kuandaa kazi kadhaa ametingwa, hivyo next time ataweza kuwepo. Kwa leo tuishie hapo. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.